Hello, mambo vipi? Karibuni sana. Leo tunapika chakula kimoja kirahisi na kitamu sana. Ni ndizi za kuponda au unaweza kusema ugali wa ndizi au mashed banana. Nimetumia ndizi aina ya mzuzu, kwa Kiingereza zinaitwa plantain, ambazo hazijaiva, ni mbichi bado. Tutaanza kwa kuzisafisha ndizi kisha tutazimenya. Utamenya ndizi zako vizuri na kuhakikisha umetoa uchafu wote. Then baada ya hapo, baada ya kumenya ndizi zetu zote, tutaenda kuzikatakata katika vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi katika prosesi ya kusaga. Na utakata hivyo kwa saizi hiyo. Na baada ya kukata ndizi zako zitakuwa kama hivyo. Kisha tunaenda kuziweka kwenye blender na kutia maji kiasi kwa ajili ya kuziblend. Tuongeza maji kama mnavyoona hapo, hayajajaa hadi juu lakini yamefika karibia na ndizi. Kisha tutasaga hadi pale ndizi zetu zitakapolainika kabisa. Yaani hakikisha ndizi zako zimekuwa smooth, zimelainika vizuri. Baada hapo utachukua sufuria yako safi na kumiminia huo mchanganyiko ambao umeshausaga. Baada hapo tunaenda kupika mchanganyiko huu kwa moto kiasi ili usiungue. Utaendelea kukoroga, yaani hakikisha katika prosesi nzima unakoroga, usiache kukoroga hadi utakapopata kitu kilaini kama hivyo. Ukishalainika kwa namna hii, utapunguza moto, hakikisha moto wako sio mkali. Utaongeza maji uvuguvugu, kisha tuenda kufunika kwa dakika kama 2 ili uive vizuri. Hapo dakika zangu 2 zimeisha, kama mnavyoona maji yameanza kukaukia na ugali wetu wa ndizi upo tayari. Hapo unachanganya vizuri ili hayo maji maji yachanganyikane na ndizi vizuri au na ugali wetu, upate ugali ambao ni smooth kama hivyo. Wapendwa, ugali huu ni mtamu sana hasa kwa watoto wadogo. Unaweza kumpa mtoto kuanzia miezi 6 kwa sababu ni chakula asilia kabisa. Na kwa wale watoto ambao hawapendi ugali wa mahindi unaweza ukawapikia hivi. Mimi na mwanangu tumekula na dagaa pamoja na njegere na parachichi. Karibuni sana. Kama umependa usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Asanteni.